Nanukia. Vipi?
Poa, shikamoo.
Marage. Mama yako yuko wapi?
Hayupo.
Hivi nyinyi mna akili gani? Kwa nyinyi mnalima shamba alafu mnaliacha wenyewe, mnategemea nini?
Unamaanisha nini kwani?
Maji yake simba mama asitoanya tena matumbili na manyani yanakula mahindi huko.
Unataka kusema kwa matumbili alikula mahindi yetu?
Sasa kumbe nini? Sasa hakuna mtu wa kulinda.
Mama naye sasa hayupo mgongo. Sasa umefuza au umewacha endelee kula?
Nilichokifanya mimi nimechukua miti alafu nikachomeka, nimetengeza kama sanamu ili mradi waogope, ndio nimekuja kutoa huko taarifa.
Ila sababu ameondoka badala ya kuchomeka hilo jiti.
Sijui maana nyani sasa hivi ya digitali wanajua kabisa huyu mtu hii ni jiti.
Sasa mama naye hayupo.
Sasa we Ngoja kwanza.
Ngoja niende.
Bidi nikwambie kwanza. Hivi we Kaila umeumbwa au umedondoshwa?
Unamaanisha nini kuongea hivyo?
Kumbe we Kaila mzuri.
Guluguja. Kwa hiyo ina maana wewe unaniona leo kwa mimi ni mzuri. Siku zote hizo ulikuwa unaniona kwa mimi ni mzuri.
Yaani leo ndo nimekuona vizuri kwamba wewe ni mzuri kuliko hata mke wangu.
Haya sawa, nashukuru.
Nitakuwa na miela mimi wewe Kaila.
Kwa hiyo Utumie na nani?
tutatumia wote. Na wewe.
Sasa nikwambie Guluguja, umekuja hapa kutoa taarifa za kuwa manyani wanakula mahindi yetu. Tunashukuru, inatosha baba, naomba uende.
Sasa mimi niondoke. Jibu langu vipi sasa?
Jibu lako vipi Guluguja?
Mimi nimekwambia.
Guluguja vipi bwana?
Kwani kwa nini jamani? I love you, mimi nakutaka.
I love you, sikutaki mimi. Ah, ukaka vipi huyu?
Sasa wewe kwani wasiwasi wako?
Unajua Guluguja mimi nakuheshimu.
Eh?
Nakuheshimu, tuheshimiane.
Mimi mwenyewe nakuheshimu.
Tuheshimiane. Tena na hizi taarifa nakwenda kuambia na mama.
Unajua mwenyewe Mimi kwa nakujaribu kwani mimi nakutaka.
Ndio nakwenda kuambia. Unajaribu kuja hapa kujitongoza.
Una nini no?
Nenda babu.
Ngoja, mimi nitakwenda hata kwa mganga, mimi nakuloga wewe. Watoto mnakaa kijijini hapa wazuri wazuri, mabwana hamuna.
Najua mke wangu wewe ni mrembo sana. Nikikutazama hayo macho, kipua chako kilivyokaa na hicho kipini, hizo lips sasa ndo siseme.
Kwa sema kweli mume wangu unchota tu hapa.
Kiukweli katika watu ambao wanatakiwa kujiita wenye bahati, naweza nikasema mimi ni namba moja, kwa sababu cha kwanza na mke mzuri mwenye mapenzi ya dhati na mimi.
Nakupenda pia mume wangu, tena sana yani.
Asante. Una mpya gani? Maana ulivyotokea tu kule nikaona tabasamu lako tu usoni, nilikuwa tayari nimeshagundua kwamba kuna kitu kizuri sana ambacho unahitaji kuniambia.
Utachukia lakini mume wangu nikikwambia.
Nachukiaje sasa kwa vitu ambavyo naambiwa na mke wangu? Hivi nitakuwa mtu wa ajabu? Nakusikiliza mama.
Sasa mume wangu, nikwambie?
Nakusikiliza mama.
Mwenzako mimi mjamzito.
Unasemaje? Hivi nani nikakwambia kwamba sasa hivi anahitaji kuzaa? Hivi kwa maisha haya tulionayo, alafu unakurupuka huko unakuja na mume wangu mimi mjamzito.
Mjamzito nani kakwambia nataka mimba? Hivi kwa maisha haya alafu unakuja kuzaa, huyo mtoto akizaliwa unampa nini? Hivi mbona ujiongezi wewe? Kwani ujionei huruma na haya maisha? Eh? Kwa nini ukulipanga hilo swala kwamba wewe sijui na nini? Ah. Yaani umeshaniharibia, yaani umeshaniharibia plani zangu. Alafu sasa hivi unakuja eti mimi mjamzito, wewe mimba, mimba, mimba kitu gani? Ah, acha mambo yako bana.
Sio kwa nini mume wangu unasema hivyo? Kwa mimi nimekosea au? Kwa mimi kosa langu nini hapo? Kubeba mimba?
Mke wangu, naomba nisamehe kwa kukugombeza. Najua mtoto ni baraka na akizaliwa ndo furaha yetu. Nimekubali.
Kweli mume wangu umekubali?
Miaka 5 bila mtoto, lakini Mwenyezi Mungu aliamua na alichokipanga kimetimia. Mke wangu, huu ndo muda wetu sasa wa kwenda kutafuta kibubu, kuchanga zile 200 300 zetu na kuziweka kwa ajili ya maisha ya baadaye kwa ajili ya mtoto wetu, kwa sababu mtoto wetu akizaliwa, kitu ambacho sikitaki ni kuishi yale maisha ambayo sio sahihi. Yaani kuna maisha fulani hivi ambayo tunatakiwa yani tuyaandae na tuyapange kwa ajili ya mwanetu.
Lakini mume wangu pale fundi Salim anatengeza vibubu.
Yaani kitu ambacho nategemea niende kuhifadhia pesa alafu niende kukinunua, hivi naingia akilini? Acha mambo yako bana. Kitu cha kufanya, mle ndani kuna lile kopo la dawa ya mbu. Lile kopo tunatoboa, ndio tunakuwa tunadumbukiza pesa zetu. Likija kujaa tayari dawa ya mbu nyingine tumeshanunua, imeshaisha, tunaanza kuchanga tena na kule.
Yaani Kaila una mbwembwe wewe.
Kwa nini?
Kwa nini? Unajifanya hujui. Ukanitengenezesha mimi viungo. Nikamaliza, nikaenda kuchukua udongo tujenge jiko. Nikakwambia ufuate fito tu za kumalizia upande wa kule. Lakini wapi?
Kwanza unajua nini Uba? Yaani nafurahi sana ninapokuona yani unafanya kazi hapa nyumbani kwetu. Ni hiyo basi tu nashinda hata kukwambia, ila leo nimekwambia.
Kumbe. Haya. Nitasemaje unafikiri?
Napenda yani.
Sawa. Lakini Kaila, mimi nimekuja kuna jambo nataka tuongee. Na nimeona si vizuri kama nitakuwa sikwambii mapema, ikitokea siku imefikia hiyo siku. Yaani nitazidi kujisikia vibaya kama sitokwambia mapema hili swala.
Huba, mbona unaongea kwa mafumbo sana? Hebu niambie, mimi si rafiki yako? Usinifiche, ni kuwa huru. Wewe niambie tu kuna nini?
Siku si nyingi sitakuwa hapa kijijini.
Yaani unamaanisha nini? Sijakuelewa bado.
Namaanisha nitaondoka hapa kijijini. Mjomba wangu alikuja. Kuna biashara nataka kufungua mjini.
Kwa
hiyo ameniomba mimi niende kuwa kama msimamizi pale. Hivyo itakuwa ngumu sana mimi kumkatalia.
Ina maana unataka uondoke uniache mimi hapa kijijini kweli?
Lakini ndio imeshatokea. Na hayo ni maamuzi ya familia. Mimi ni mtoto tu. Siwezi kuipinga familia.
Uba, unajua ni wewe ndo rafiki yani hapa kijijini nimekuzoea. Nikienda kwenye kuni na Uba, nikienda huku na Uba. Sasa endapo ukaondoka, unadhani mimi utaniacha kwenye hali gani?
Macho yanacheka, moyo unalia, Macho yanacheka, moyo unalia. Macho yanacheka, moyo unalia. Macho yanacheka, nikimkumbuka rafiki yangu Kaila.
Macho yanacheka. Ah, umenifurahisha. Ah! Yaani nitakuwa mpweke.
Ona, sasa nitafanya hivi, itakuwa nakaa mwezi alafu nakuja.
Hapo sawa umeongea. Kwa hiyo utakuwa unakaa mwezi mjini, mwezi kijijini.
Alafu nakuja.
Hapo sawa.
Sawa.
Hapo sawa, kiroho safi.
Kachukue panga tu tukakata fito za kwetu.
Sawa.
Haya. Muone.
Shemeji! Wewe shemeji wewe!
Ukiminya kama ndimu kamua. Shemeji we. Mwenzako wanchanganya. Jama shemeji we.
Shemeji vipi? Sasa mbona umenuna nuna? Tatizo nini?
Unataka nikuchekee wewe malaika?
Sikiza nikwambie, mi shida sio shida zangu. We sema shida yako nini? Hapo kesho kutwa tu mi kuna mela nitapata. Sema unataka nikununulie nini? Au kama sehemu kuna eneo umelipata, basi mimi nikujengee nyumba, sababu sina shida ndogo ndogo.
Sina shida yoyote. Wala sihitaji kitu chochote kutoka kwako.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje kuhusu lile jibu letu shemeji? Mimi nimekaa jana, yani kusema kweli nimekosa usingizi kabisa, sijalala hata kidogo, nasikilizia jibu. Kwa hiyo tunafanyaje kuhusu lile jibu?
Hivi wewe mwanaume una akili timamu, si ndio? Au zinakutosha huko kichwani kwako? Nishakwambia sikupendi, sikuhitaji na wala sikutaki. Wewe ni shemeji yangu na kuheshimu kama shemeji yangu.
Ja jana he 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 ja jana jana he jara he bada he ho ho ho.
Hey! Piga makelele.
Mimi shemeji, mimi nakupa vitu vya mahabat, mambo ya huba. Wewe shemeji, shida nini? Mimi kama kimfano kunikubalia, mimi niko tayari kwamba kununulia hata gari, sababu shida ndogo ndogo mimi sio zangu. Shida zangu mimi kubwa kubwa. Na shida kubwa kubwa sio zangu. Mimi sina shida kabisa. Una ndugu yako yote anajua udereva. Mimi nanunua gari, yeye nitampendelesha na nitahesabu. Sawa?
Hivi ukijiangalia kuanzia chini mpaka juu, yani hata shilingi 10,000 haifiki. Alafu leo uje useme nataka ninunue gari.
Kwani mwenye hela ajitangaza au mimi hela nimebandikwa usoni mwangu sasa mimi nina hela? Shauri yako, weka hivyo hivyo ufupi kama kibiriti, utakufa maskini. Bahati unaipiga teke.
Nisikilize nikwambie. Hayo mazungumzo yako, hayo maneno yako, naomba utoke hapa na uondoke ukazungumzie huko kwa mke wako.
Twichi bari he masti mas, twichi bari he mas.
Sabrina.
Ayupo.
Uko huku?
Niko huku mama, karibu.
Asante. Nimekuja kumuuliza Kaila, hivi amefika hapa shoga yako?
Kwa kweli mamangu sijamuona. Hata sijui yuko wapi.
Huyu mtoto ananiangaza huyu. Unavyoniona hapa mwanangu. Hata chakula sijakula kutwa nzima. Napita kumhangaikia yeye kumtafuta. Nilijua ipo huku.
Lakini hayo ndio mapenzi ya mwana na mama. Kama hujala toka asubuhi, una kazi ya kumtafuta mwanao. Ni jambo jema mamangu.
Mapenzi gani ananiangaza tu huyu mtoto jamani? Haya basi, ngoja mimi niende huko nikamwangalie.
Sawa mama. Tukajua mdogo wetu kapata bonge la mume, kumbe kapata gume gume liloshindikana na mtume. Huyu sio mume. Tamnyoosha.
Ah, baba.
Maruta. Karibu.
Safi kabisa. Shikamoo.
Marhaba, habari yako?
Safi, naona unaandaa chungwa kidogo, matunda.
Unajua tena kurudisha burudisha mdomo nini.
Ana msaada wake bwana, wanasemaga wenyewe wale watu wanaotupitia pitia miili yetu.
Ndio, unajua kwa afya tena nini kujiweka vizuri.
Watu wa afya. Baba vipi, Uba nimemkuta hapa?
Uba hapa hayupo. Katoka. Mimi nimerudi hapa katika mihangaiko yangu.
Ila sawa. Inabidi nitumie uwezo wangu kumtafuta huyo mtu kwa sababu nilikuwa na shida naye sana. Lakini haya si matamu haya.
Kwa hiyo haya, unaweza ukaonja sababu siwajua tena hapa shamba.
Linaonekana.
Sasa wewe bwana, huyu ukimtaka huyu bwana labda baadaye au kesho.
Usijali, mimi mwenyewe nitamtafuta, nitatumia njia yoyote.
Sawa.
Nitakuja kwa muda wangu nitampata. Basi haina shida baba.
Basi haya, karibu sana.
Haina shida.
Yaani umeniwahi. Hapa nilikuwa nataka nitoke niende safari zangu, nikisharudi nipitie hapo kwako.
Kuna nini tena?
Nina ujumbe ulioletwa hapa nyumbani leo.
Ujumbe gani tena dadangu jamani?
Nasikia babako anataka kuja. Muda si mrefu ataingizana hapa. Sasa sijajua atafikia kwako au atafikia hapa.
Dada kwangu hapana. Yaani dada, kuna muda nikikaa na mume wangu namwangalia, yaani namwangalia kwa jicho la karogwa.
Hajarogwa yule, ni mzima na akili zake timamu. Lakini mdogo wangu uliyataka mwenyewe. Uliambiwa yule sio mwanaume wa kuolewa naye, lakini oh, nataka kuolewa naye, yule ndo mwanaume anayenifaa. Ndio ulichokitaka? Sijaanza ila nakwambia ulitaka ndoa, ndoa ndo hiyo ulioipata.
Sasa niambia angesema.
Haya, wataka nini tena? Mume ndo huyo hapo umempata. Bonge la bwana. Si uliambiwa wewe usiolewe, bado mdogo, tulia. Oh, mimi bwana mama, sijui nini nini. Haya, umeyataka mwenyewe dada, umeyakoroga uyanywe.
Yaani bora hata mume wangu ule hujatoka. Umechenjia chenjia vijikuni pale, umenibandikia maharage, sio kila siku pombe.
Asikwambie mtu, ndoa raha jamani. Yaani kuwa ndani ya ndoa ni raha. Nahisi kama niko katikati ya anga kipenzi changu. Hivi mimi najiuliza, wale watu ambao hawajaoa au hawajabahatika kuwa na wake wanaishi vipi? Mimi naona wanaishi kama mijibwa. Watanisamehe lakini kama nitakuwa nimewakosea.
Hamna, kila kitu kujipanga jua.
Kweli pengine mwingine mipango bado, mambo hajakaa sawa kweli eh? Basi watanilia radhi, lakini jinsi mimi ninavyouona utamu wa ndoa, najuta kwa nini nimeolewa mtu mzima. Basi mke wangu, zamani nilikuwa napenda kuangalia video. Basi tulikuwa tunaenda katika mabanda ya video yale kule Dar es Salaam kule kuna sehemu inaitwa kwa Manuali. Basi kuna picha moja hiyo nilikuwa naipenda mke wangu. Ile picha nimesahau bwana wewe. Inaitwaje vile? Mohra kacheza Akshay Kumar. Kitambo hiyo. Unasahau hadi kula mke wangu. Basi kuna songi nilikuwa nalipenda wewe. Hatari. Ile songi linaimbwa hivi. Twichi bari he masti mast, twichi bari he mast, twichi bari he masti mast, twichi bari he mast. Basi kuna kielele hapo anaingia katikati, utasikia.
Beuni.
Za huko.
Kwema. Mumeo nimemkuta?
Hayupo.
Umi, huu mguu hapa kwenu ni wa mume wako. Nimemfuata mumeo. Mumeo alikuja nyumbani kwangu, kaja kalialia na shida zake, kaja kuniomba hela. Kwa huruma zangu nimemhurumia, nimempa pesa, nimemkopesha. Cha ajabu mpaka leo ananikimbia. Ameingilia hapa, mkikutana kesho, mkikutana kesho kutwa, wiki yapata mwezi sasa hivi. Simuoni na hela siioni.
Mama, samahani. Hela. Hiyo hela gani?
Mumeo kaja nyumbani kwangu kuja kunambia yeye ameshabuni biashara na anaye. Hiyo hela ilikuwa ya shamba na nilimwambia kabisa hela hii nakupa mimi, unajua nalima bamia, nalima ngogwe, Usiende ukaiweka nyumbani. Akanambia mama, wewe nipe, nikirudi tu nitakurudishia, nipe. Kweli kwa huruma yangu nimempa mumeo. Ninavyokuambia mpaka leo sijaiona hiyo hela. Kwa hiyo angalizo, akirudi mwambie nataka hela yangu. Bila hivyo nikirudi tena hapa mguu wangu, aidha nije na mgambo au nilete polisi. Maana ananichezea mimi.
Sawa, nitamwambia.
Sawa.
Kweli.
Haya.
Mke wangu kaondoka.
Utanieleza ile hela umeenda kufanya nini wewe?
Yule mama anataka mimi nimchinjie kuku.
Twende.
Kwani nikachinja kuku niko peke yangu jamani, mke wangu mbona wako wengi?
Sasa nitasema nini unafikiri? Nashangaa tu umeniona unanikinga hivi. Unanikinga hivi.
Kwani vibaya?
Ah, sio vibaya lakini unanikinga njia.
Okay, sawa. Nataka nikuulize vipi kuhusu ile swala. Umemwambia?
Swala gani tena?
Kuhusu Kaila.
Ah. Sabrina bwana. Kumwambia sijamwambia. Na nilikwambia kwamba mimi na Kaila namchukulia kama rafiki. Alafu hata hivyo, yani sifikiri kabisa kabisa kama tunaweza kuingia kwa mahusiano.
Kubwa unificha. Niambie tu kweli, mimi hata sitasema sehemu yoyote. Sio jua mimi friji langu nagandisha. Niambie.
Ah, kweli wala siwezi kukuficha kwenye hilo. Yaani kama kukuficha ningekuficha, lakini kwenye hilo kweli mimi ni rafiki yangu tu Kaila.
Yaani hapa najua kabisa nafichwa live bila chenga. Lakini inatakiwa umwambie wewe mtoto wa kiume. Inatakiwa ufunguke. Yule mtoto wa kike hawezi kufunguka. Hawezi kukuambia direct kwa nakupenda. Inakuwa sio vizuri. Si unajua tamaduni zetu zilivyo. Lakini wewe mtoto wa kiume ni rahisi kufunguka. Lakini nakuona mwenyewe umepoza.
Sawa. Kwa hiyo unanihakikishia kwamba Kaila yeye ananipenda?
100%. Yaani kafa kaoza juu yako.
Sasa mbona niambiaje?
Sasa naanzaje kuambia mtoto wa kike yule? Kwani ukikaa naye ukiwa unazungumza naye, si wamuona tu hata zile dalili za dalili. Au wataka nikwambie vipi ili uniamini kama Kaila anakupenda? Niambie basi nifanye nini ili uamini? Au nikupigie magoti?
Mbona anaongea nini? Yaani ndo mpaka anampigia magoti au anamtongoza? Sabrina kumbe ndo alivyo vile. Wacha nitamuonyesha. Yaani anajidai rafiki kumbe ni mnafiki. Nitamuonyesha. Nitamuonyesha.
Watu wasiokuwa na akili wapo duniani, na machizi ambao wana akili kabisa wapo, tunao. Kuna bwana mmoja anaitwa Kitonge, anakaa huko Kisiji Pwani, Kurambe. Yule bwana yeye kasahau siku ya kuoa. Kama unavyojua kijijini watu wana ushirikiano sana. Kwa hiyo yule bwana baada ya kutangaza ndoa akawa anaendelea na shughuli zake kama kawaida. Ile siku ya kuoa imefika, yeye kasahau. Basi wazee wakakutana pale pamoja na maostazi wawili watatu. Jamani, twende tukampe sapoti bwana Kitonge, leo anaoa. Haya, twendeni twendeni. Basi kama unavyojua mazingira kijijini kama huko kwetu, kutokana hapa na sehemu ambayo wanakwenda kuoa kuna umbali kidogo. Sasa wamekwenda kufika njiani, wakawa wanasikia ti mara ya kwanza, wakafuzia, wakawa wanaendelea, wakaja akasikia tena ti mara ya pili. Hicho nini? Akatokea mzee Mpangile, we bwana Mpalangolo, hebu subiri kidogo mzee mwenzangu, nahisi kama kuna kitu. We nini tena bwana Mpalangulu, twende bwana. Basi kuangalia juu hivi, yule si ndo babu harusi yule? Unasemaje? Hiyo ndo tunakwenda kuifuata huko. Babu harusi yule kule juu kwenye mnazi anaangusha jangusho. Bwana. Akatokea mzee Mpalangulu, we bwana vipi? Vipi nini? Mbona hivyo? Kwani kuna nini? Leo si ndo siku yako ya kuoa? Mimi naoa. Akatokea mzee Mpangile, mimi nilikwambia mzee Mpalangulu, huyu bwana atatuaibisha, hamna kitu humu. Basi bwana akashuka, akaokota okota pale nazi zake pale, akaweka vizuri. Sasa akamwambia bwana, sikiliza, sisi leo tumevunja shughuli zetu, tumeacha kazi zetu kwa sababu yako wewe Kitonge. Cha msingi hapa hakuna kwenda sokoni kuuza nazi wala kwenda kuna nyumbani kuweka nazi. Hapa moja kwa moja tunakwenda kuchukua jiko lako. Akatokea muungwana mmoja akavua kanzu yake. We bwana, kanzu hii. Basi yule bwana wakaenda naye hadi eneo la tukio. Baada ya kufika eneo la tukio, ikafanyika shughuli pale, watu wakasherekea, yule bwana akarudi na jiko lake. Kwa hiyo kati ya watu ambao wasiokuwa na akili wanaofanana na Kitonge, wewe mmoja wapo.
Subiri kwanza, sikiliza. Nikupe stori ya mji mzuri nilikuwa naishi mimi. Kuna mshikaji alikuwa mrefu, mweusi, ana miguu mirefu, alikuwa na rafiki yake mfupi, wanapenda kulewa wao. Basi wakipata hela wanaenda wanalewa, nipe hiyo, nipe hiyo. Chungu nge, tambo na chungu. Basi anachukuliana, anapeana, anapeana, anapeana. Sasa kuna siku hiyo ikafika, subiri kwanza, ikafika wakanywa sana, afu mwenzake akamtoroka, akamwacha pale, alipata hajalipa.
Wewe usinifanye mimi amnazo. Usinipelembe. Kitu ulichonifanyia mimi sio kizuri. Umenifanyia kitu kimoja kibaya sana. Hivi wewe Malota, mambo yetu huko ya ubanda kuja kuyaleta hapa nyumbani inahusu nini? Wewe hujui kama yule mimi ni mke wangu? Tena ni mke wangu wa ndoa kabisa. Uoni kama mimi niharibia? Mimi leo na siku ya nne mke wangu analala mzungu kwa sababu yako wewe hapa. Na kwa nini umeamua kunikatia mwembe wangu? Au hujui kama hichi kimvuli changu? Naongea niko serious. Ule ni usingizi wangu. Tambua kile ni kimvuli changu. Kwa hiyo mambo yetu ya pembeni hapo umeamua kuwaleta hapa, si ndio?
Mvua kwanza kidogo kidogo kaka, sisi tunaenda tunaelekezana hapa nyumbani tunaelekezana. Sema sikiliza. Swala lipo hiyo.
Uje Malota, mimi nitakuzingua ujue. Mimi sichekeshi ujue. Mimi ushaniharibia ujue. Leo na siku ya tatu mimi siongee vizuri na mke wangu. Mke wangu analala mzungu wa nne kwa sababu yako wewe. Sipendi dharau ujue. Mimi Malota, ujue Malota. Kwanza hapo unafuata nini? Hapo umefuata nini?
Sasa ndugu yangu, tushakuwa kama tunatoleana namba hizo.
Mimi siwezi kuwa na rafiki kama wewe. Wewe rafiki gani wewe? Kwanza wewe una mimi tofauti. Mimi mkubwa, wewe mtoto.
Mbona katika tukienda kulewa mbona tunakuwa sawa, tunayumba wote sawa ndugu yangu. Leo unanikataa tena leo ndugu yangu.
Unaona, unarudia tena pumbavu wako. Unarudia tena. Toka, toka nisikuone. Ondoka nyumbani kwangu sikuone bwana.
Sikiliza kwanza ndugu yangu, tuelewane tu amalize. Sasa wewe unabidi unielekeze mimi nikuelewe. Unavyonifanyia hivyo unanifukuza. Wakati mimi ndugu yangu, mimi na wewe ndugu yangu tumeanza leo maisha ndugu yangu, mbona unanifukuza unanionea?
Sasa unang'ang'ania hapa kwako.
Mimi na wewe hatujaanza leo maisha.
Usiniletee uchulo huyu. Fanya mpango uondoke huyu.
Mimi na wewe unajua ndugu yangu.
Akikukuta mke wangu hapa maelewano kutakuwa hakuna. Nakuomba uondoke.
Sikiliza, mimi naelewa ulifanya mke wako, lakini wewe mimi urafiki wetu hujaanza leo. Utaona tuko tuna mimi nachukua ntilie na ntilie tunalewa kidogo kidogo.
Bwana, toka.
Unanitesa mama ndugu yangu, ndugu yangu bwana.
Toka. Ondoka.
Wewe ndugu yangu bwana usinitese.
Malote ondoka bwana.
Ah, ndugu yangu bwana usinifanyie hivyo ndugu yangu.
Nitakufanyia kitu kibaya huyu.
Usinifanyie hivyo. Ah, jamani ndugu yangu, unataka tukatane ndugu kwa ajili ya vitu vidogo vidogo jamani hivi. Basi sikiliza. Mimi
Wewe una jambo lolifanya dogo, si ndio?
sio kubwa sana kwa hiyo unafikiria hivyo. Sasa usifanye kama atakuchomoa fuzi hapo nirushie mimi wewe unilipigia peke yangu. Wakati ya matatizo yote yenyewe tunajua sisi tunajua. Tuongee kwa nguvu. Lakini hapa kifupi tuangalize tu mimi natoka kimya. Unaona hivyo utaharibiana CV zetu wote. Mimi yangu najua ishaharibika. Haya.
Ah, vipi?
Safi.
Umefika muda?
Wewe acha tu. Nikazunguka huko nyuma nikakuta umefunga. Nikapita huko mbele nilipoona mlango uko wazi, ndio ikanijia imani kwamba yupo. Kama sio hapa basi katoka tu mara moja.
Ah, niambie.
Na cha kusema basi wewe acha tu. Nimetoka nyumbani moja kwa moja nikaenda kwa kina Kaila. Kufika kwa kina Kaila nimemuulizia nikaambiwa hayupo. Nikasema huyu kivyo vyote vile atakuwa kwa Sabrina. Kwa hiyo kwangu mguu mosi mguu pili mpaka hapa. Nakuja hapa nazunguka huko nyuma ndo nakuta mlango umefungwa. Nazungukia huko mbele nakuta mlango uko wazi, ndo ulionipa imani. Nikasema huyu hakwenda mbali.
Ni kweli hata sijaenda mbali. Niko hapa tu karibu. Ila kuhusu Kaila mwenyewe nina muda sijaonana naye.
Una muda hujaonana naye? Au labda kuna tatizo?
Yaani na kama siku tatu Kaila simuoni kwenye macho yangu wala hapa nyumbani hakanyagi. Sijajua sababu ni nini, shida ni nini.
Unajua Kaila wewe ndio rafiki yake mkubwa sana, na mimi ndio wewe nakutambua. Ndio maana nilipomkosa huko nikaja hapa. Sasa inanishangaza unavyoniambia, au labda mna tofauti.
Hapana, sijajua, lakini ndani ya nafsi yake, ila binafsi sijamkwaza kitu chochote wala sijawahi kumuumiza hata siku moja Kaila.
Unajua hata kwangu pia imekuwa tofauti, kwa sababu ilikuwa haiwezi kupita siku bila kuonana na Kaila, lakini hata nyumbani pia haonekani, haji. Ndio maana leo nimechukua jukumu la kumtafuta.
Lakini kitu kinachoniumiza kwenye akili yangu ni kitu kimoja tu. Kaila siku hizi nahisi hataki kuongea na mimi, sijajua sababu ni nini, shida ni nini. Yaani natamani tu nikutane naye, nizungumze naye ili nijue ni kipi ambacho ananinunia au ni sababu ipi inamfanya asikanyage hapa nyumbani.
Kwa amekununia. Hebu fanya kitu kwa ajili yake. Kama kumtafuta mtafute, ukae naye chini uongee naye. Huenda labda umemkosea pia haujui. Ehe, kwa hiyo kama rafiki yake basi kaa naye chini, mimi naamini atakuelewa tu. Najua nyinyi ni marafiki eh?
Basi sawa, nimekuelewa, nitafanya hivyo.
Nashukuru kwa kunielewa. Sawa. Sasa mimi kama nyuki tu nimekosa ua la kutunga asali, naona sasa niondoke, maana nilichokifuata sijakikuta.
Sawa. Ah, karibu tupike mara moja tu hapo kidogo.
Mama. Mama. Mama samani, mimi nina shida na wewe kidogo tu.
Shida gani tena?
Shida yangu mama mimi ni kuhusu Kaila.
Nini tena?
Yaani Kaila saizi akinipita hanisalimii. Yaani tukipishana njiani kama magari vile. Hata sielewi sababu ni nini.
Kaila huyu huyu.
Kaila huyu huyu mama unayemfahamu wewe.
Haya, kipi sasa mlichokwazana au kugombana ni nini?
Hapana mama yangu, sijai kugombana na Kaila, sijai kukwazana na Kaila wala kupishana naye kauli hata siku moja. Lakini kinachoniumiza ni kwa nini aninunie? Haongei na mimi, yani sio kama ule mtu wa mara ya kwanza kila siku anakuja nyumbani na kuja huku tunapiga story nafanya nini. Yaani hata sielewi mama yangu.
Mwanangu, ondoa hofu. Yaani ondoa hofu kabisa. Ataporudi leo nitamweka kikao, nitamuuliza kama ana lake la moyoni linamkereketa au sijui anavyojisikia, atanieleza. Kwa hiyo ninachokuomba, ondoa hofu, kuwa sawa tu, utalipata jibu.
Sawa mama, mimi nashukuru. Asante mama. Ngoja mimi nikuache mara moja.
Jamani, mimi ndo natoa kuni hapa ili mradi niende jikoni hapo nikakufanyia chochote kitu mwanangu. Eh?
Hapana, usijali mama, siku nyingine ngoja niwahi nyumbani.
Karibu tena.
Jamani, karibuni. Bamkwe. Karibu karibu karibu. Mambo. Jamani. Karibu sana jamani. Unaniweza? Zito. Mawe. Kama umetoka vitani. Karibuni jamani. Asante. Allahu Akbar. Shemeji. Karibuni jamani. Wa alaikum salaam. Vipi hali baba? Alhamdulillah. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Maana miaka na mitihani ya huko tunaiona tu kwenye video. Mke wangu, njoo tuongee kidogo. Jamani, samanini. Tafadhalini kidogo. Najua tena ugeni. Sasa mke wangu, ugeni huu tunafanya fanyaje?
Mume wangu, yaani mtu ndo ndisa kaja haja hata tulia, ushaanza kuuliza masuala ya ugeni. Si tusubiri kwanza.
Sasa ugeni gani usiokuwa na taarifa ghafla binivu?
Hebu tusubiri kwanza, hatujataongea naye. Tumejua tu kumsalimia, twende kwanza tukaongee naye, tutajua tufanyaje.
Wewe unajua kabisa hali yetu ya maisha ni ngumu, na mtu amekuja bila hata kutoa ahadi, bila kupiga simu. Angalia lile zigo alilobeba, sio wa kuondoka leo wala wa kuondoka kesho.
Sabina mwanangu, ndio maana mimi niko sijataka kabisa kuja huku. Si unaona jinsi ishaanza, wameanza kuwekana vichemba chemba. Wewe ndio umenilazimisha kuja hapa.
Baba, kwanza tumefika kwenye mji wa watu. Wenyewe wameitana huko, labda wanataka kuchinjia kuku. Mgeni umefika.
Sasa hapo kwenye kuku kidogo hapo umenikuna. Maana nilivyokuwa na uchu, maana naweza nikala miguu pamoja na manyoya. Ehe, kama vigenge vya kuniteta mimi tutaumizana, ila kama kuku hapo urafiki lazima udumu.
Yule anaonekana kamia kabisa.
Hebu tuende kwanza.
Sikiliza basi kwanza nikwambie. Hawajasikia lakini.
Hebu twende.
Baba mkwe. Hamna shida bwana.
Naam baba.
Baba mkwe bwana, tuliane radhi. Unajua mgeni anapokuja mwenyeji anachanganyikiwa.
Ndio. Sawa sawa.
Karibu sana.
Ah, ina tabu, ushafika.
Ndio.
Naam.
Mimi kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kiukweli sisi huku tulikuwa tuna roho juu juu. Roho zetu zilikuwa zipo juu juu miaka yote hiyo. Huyu mtu mbona kimya? Mpaka mimi nikamwambia mke wangu, bwana mke wangu, nenda akamwambia dada yako. Dada yako aende akamwambia shangazi yake. Shangazi yake akamwambia baba yake mdogo. Baba yake mdogo akamwambia nani mke wake. Kama vipi tuitane basi tufanye dua.
Dua ya nini?
Tunaona katika mavyombo ya habari hayo mambo yanayotokea huko si masiala. Si mtu kapromokiwa na kifusi. Kwa tulijua katika watu waliokufa na wewe upo.
Bangu ni radhi. Yaani katika masuala yale ya sijui watu wanabomokewa maukuta sijui manini. Ah, mimi kwanza mimi kazi zangu niko napiga pembezoni kabisa.
Ndio.
Unaona eh?
Wewe kinyansesa.
Kuna watu ambao wanaingia kabisa kuchimba madini, lakini sisi kazi yetu tuko tunachukua madini na kwenda kuyachekecha. Ndio hivyo tu.
Basi sawa sawa bamkwe, nisamehe kama toka nimekosea. Unajua hata tunasikia katika vyombo vya habari na huwezi kujua kama ndugu yako yupo au yupo. Kwa hiyo karibu sana bamkwe.
Basi na tabu, mimi ndio nishafika.
Ba, karibu.
Sawa mwanangu.
Hapo ndo nyumbani baba.
Sawa, nimekumisi mwanangu. Nimekumisi sana. Nawakumbuka na dadako. Ah, nawakumbuka sana wanangu. Kila ninapofanya kazi lakini akili yangu yote kwa wanangu.
Haya mwanangu,
Abe mama.
mimi nimekuita hapa ili nikuulize, nijue matatizo wewe na rafiki yako. Hivi mnagombana nini na mwenzio? Maana sasa hivi siwaelewi. Sabrina akipita huku anakulalamika, huyu ukitoka huku wewe unamng'ong'a, mara kimepita hivi eh? Kipi kinachokufanyisheni mpaka nyinyi msielewane wewe na rafiki yako?
Unajua nini mama? Yaani sasa hivi unashauriwa ukiwa una rafiki alafu sasa humuelewi, unatakiwa utengane naye. Kwa hiyo mimi nimemwona Sabrina ni mtu ambaye yani haeleweki, simuelewi. Uweza mimi nani mama, Sabrina ni mnafiki, mchonganishi, ni fitna, snitch. Kwa hiyo mimi nimeona kuwa hanifai. Kwa sasa hivi mimi sitaki kabisa mazoea naye, sitaki kabisa urafiki naye.
Leo tena Sabrina mbea, Sabrina mchonganishi, Sabrina fitina eh? Hivi unaweza ukanambia huo uchonganishi na umbea na ufitina aliyokufanyia wewe, unaweza ukanieleza ni kipi kilichofanyika?
Yaani mama wewe umjui tu Sabrina jinsi alivyo. Yaani Sabrina yuko hivi, unaweza ukampelekea taarifa za Asha. Shoga yangu Sabrina, Asha kafanya 1 2 3. Uko mwini shoga yako hawezi kwenda kumwambia Asha. Sabrina huyo huyo atoka mguu mosi mguu pili mpaka kwa Asha. Asha Kaila akasema 1 2 3. Asa mama ukimwangalia mtu namna hiyo hapo kweli ni rafiki mzuri? Si fitna huyo. Kwa hiyo ndio maana sitaki hata urafiki naye. Yaani sipendi kabisa. Na hata akija hapa nyumbani natamani yaani nichukue kikombe nitie sumu nimkorogee nimpe hapa.
Wewe Kaila, wewe kidomo hicho kitakuponza mwanangu, hicho kidomodomo chako hicho kitakuponza. Haya, mtoto wa watu mkoroge sumu afe, umemuumba wewe?
Sasa ya news ndio maana.
Wewe acha na mdomo mchafu huo, sipendi kabisa. Ila mimi nitachokifanya nitamtafuta Sabrina nijue undani wake na yeye kipi kinachomfanyisha mpaka nyinyi yatokee hayo. Endapo nitasikia wewe ndo mwenye matatizo wewe, nadhani utanitambua na unanijuaga kabisa
Yaani mama unaniona mimi mkorofi, lakini Sabrina ndo mkorofi, fitna yule. Kisonoko yule, yani simpendi. Yaani simpendi, sitaki hata urafiki naye. Wala pia usisumbuke yani kwenda kumuita sijui uko uje muulize. Maana hata ukimuuliza anaweza kukupa mambo mengine jinsi ninavyomjua ambayo hata hayapo.
wewe. Haya, nenda sasa huko unakokwenda, usisahau pilipili, vitunguu ulete hapa, maana vyote vimeisha ndani.
Ah, sawa.
Nini tena?
Dada, mzigo huo nakuachia.
Kumbe kazi ipo.
Zamu yako nawe kulea, maana nishachoka. Binadamu gani anayekula kilo 2 ya ugali? Kilo 2. Na hapo anakuambia hapa, yani bado kidogo sijashiba. Haya, nayawezea wapi mimi?
Kumbe kwangu ndo atakonda. Sasa dada, jamani, si ungekaa naye sisi kwa tutoshi.
Mimi nikae naye? Wewe si una mume wewe? Mume wako ataenda kutafuta dada. Amlishe huyo mkwe wake. Mimi amenishinda.
Umeona pale tulivyotoka baba alivyokuja. Kaanza kuuliza, kaja kufanyaje? Na jibegi lile.
Sasa kama alikuwa anauliza, hilo ndo jibu. Pale ndo anaitwa hang'oki wala hatoki. Kwa hiyo jiandae. Kama mmeshazoea kupika nusu, basi jiandae ni kupika kilo 3 au 4.
Kumbe kazi ipo eh?
Dada, kile ni chuma. Ukisikia chuma kinapeleka.
Na anarudi lini?
Anarudi lini kutoka wapi?
Si huko.
Sasa hilo ni swali lingine hilo.
Sijui kama atawezana na mume wangu. Sijui. Yaani sijui.
Watawezana tu. Wewe si ndo mtoto wake? Ndo babako mzazi yule. Haya dada, umlee, kwa heri.
Ah, poa dada. Kwa heri.
Bwana, hii gari ya shangazi yako. Naona eh?
Sasa
Ndio. Hii mjomba ndio gari yangu mimi.
ndio bonge la gari. Ina vipi?
Hii mjomba, wakati mwingine tunakwenda nani sokoni kwenda kuchukua michele, wakati mwingine vitu vya nani manyanya na vitu vingine vingine. Humu ndo tunabebea kuleta huku. Huwezi kuchukua mambo ya manyanya gari yao inakuwa mtihani.
Sasa
Wanakuja vijana hapa bwana, tupe bwana, tuka sijui wakasombe majani, wengine sijui wafanye kama wanaita mgondini sijui. Na wakatalia. Na bwana ile pale mzani unaijua ile.
Ile naijua.
Ile unajua shangazi yako wanakuja nayo inapotokea shughuli, na wanakuja naye katika sherehe sherehe ile kwa ajili ya familia.
Ni kweli. Sawa sawa.
Sawa mjomba.
Ndio nguo ndio.
Mjomba, kwa Mungu vitu rahisi sana hivi. Sasa mjomba, la hapa nadhani tumelimaliza.
Ndio.
Cha kufanya sasa mimi nafikiri kwa sababu leo nipo kwa ajili yako. Jiandae twende mjini tuongeze baadhi ya vitu pale dukani. Maana inapendeza ukifika dukani kila kitu kilichoulizwa kipo basi ukiwepo. Lakini sio watu wanakukumbusha tu. Nataka kitu fulani, imekwisha. Ndio unakumbuka, kumbe kitu fulani kinatakiwa.
Ndio.
Hapana. Mtu akisema nataka fulani kipo. Unaona?
Ni kweli.
Na kingine nikupeleke ubadilishe nguo mjomba. Unaona hizi nguo za kijijini, unaona ukikaa pale watu watakuwa kuelewa wewe.
Kweli.
Unaona? Upande nguo za mjini mjini. Unaona sasa sijui utajua kuchagua sijui mjomba.
Mjomba.
Eh?
Naachaje kutokujua bwana kuchagua nguo? Mimi mwenyewe sasa kwenye kuchagua hapo nachagua vizuri tu.
Hata kama utashinda kwa sababu mimi nilikuwa kijana zamani vile vile nitakuchagulia.
Sasa nyinyi hapo kuna utofauti. Kwa sababu nyinyi vijana wa zamani mlikuwa mnanunua nguo kubwa ambazo zinawazidi ili mkuwe nazo. Sasa mimi ndo sitaki sasa.
Ni kweli. Na sasa hivi na swali zenu zile ambazo zimekatwa kabisa kama imechanika afu na fashion.
Ndio fashion ya mjomba imechanika chanika hii.
Mimi langu story zime. Haya mjomba, mtafanya hivyo mnavyotaka wenyewe.
Hamna neno.
Lakini kingine nilitaka nisahau. Mwanangu Lei. Yule alikuwa chuo muda wote kwanza sasa washamaliza atakuja. Wewe umkumbuki, unaona unaumiza kichwa kufikiria fikiria.
Ni kweli.
Au yeye pengine ndo sana kukumbuki kwa sababu ni mkubwa yule ni mdogo. Labda kama utamkumbuka mpaka umuone.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo na yule kijana getini pale, tunamfahamu yule.
Afu yule jamaa jana nimemsalimia amenikalia kimya.
Yule Kiswahili kidogo kinampa shida. Yule Kisambaa. Na mjomba Kisambaa wewe ujue.
Sawa sawa. Mimi sijui.
Unaona?
Sawa sawa mjomba.
Basi jiandae mjomba.
Haya mjomba, basi ngoja nijiandae.
Wakati wa uhai wake shangazi alinunuliwa vitu vingi kwa kila mmoja wake, lakini la kushangaza.
Chawi wangu baba na mama, mlipotezea mpenzi wangu Siwema. Chawi wangu baba na mama, mlipotezea mpenzi wangu Siwema. Ulikuja wapi? Upo wapi ulikuja?
Hivyo una adabu au vipi lakini?
Wewe mzee mbona mimi sikuelewi. Kwanza sikiliza, sisi hapa huu mtaa wetu wa kujidaia. Afu wewe unakuja unaletea Yesu ana adabu. Sikiliza, adabu mimi sijaanzisha, mimi nasikiaga tu kwa watu. Sasa wewe sikiliza, mimi shida yangu Guruguja.
Baada usalimie unaanza kuuliza Guruguja ipo wapi? Hivyo una akili kweli au ndio pombe?
Siwezi nikaelewa. Kwanza hapa mjengoni kwetu si maneno ya kujidai. Mimi ukiniambia hizo habari na kuwa sikuelewi. Kutokana na mimi mwenyewe hapa, ili ni ombi maalum la wito.
Wewe unataka upasuliwe sasa hivi pombe kuishe. Ushanielewa? Lakini nimeshavurugwa. Nilipotoka unielewi mimi, sawa eh? Au hujui wewe.
Chawi wangu baba na mama alionifanya mpenzi wangu Siwema, mchawi wangu,
Unasikia? Hebu tulia wewe. Nitakupasua. Ushaelewa? Kama umetoka huko na kelele zako hapa zitakuisha kelele.
Bamkwe. Bamkwe.
chawi wangu baba na mama alionipotezea
Wewe nakwambia nitakupa.
Nini? Wewe Malota, wewe Malota wewe.
mpenzi wangu Siwema.
Mbona kuona heshima?
Nasemaje? Sikuelewi bwana.
Sikiza nikwambie, kuwa na heshima kwanza. Bamkwe, samahani. Huyu mimi rafiki yangu anaitwa Malota. Huyu alipatwaga na matatizo. Aliangukiwa na mbata kichwani. Kwa hiyo mpaka leo akili zake sio mzuri. Ndugu zake wamehangaika sana kumpeleka kwa waganga Kisakoni huko. Kwa hiyo ndio chupu chupu na ametoka nusu mtu. Tunamwona kisura chake kama nguchiro. Kwa hiyo baba mkwe, nakuomba unisamee. Mbona ni habari hizo rafiki yangu?
Msikilize bamkwe. Tuyamalize. Mchukue mlevi mwenzako muondoke kabisa hapa. Kwa sababu nisije nikamchanganya huyu.
Basi sawa bamkwe.
Pombe yake kamuisha.
Sawa. Katoka kozi huyo.
Mimi yakonipasua mimi.
Angalia ni. Mtu mwenye kashajiishia. Angalia.
Sikiliza.
Jamani.
Baba samani. Samani sana. Nilijua Guruguja.
Kwa hiyo hata kama Guruguja ndio nafikia hatua mtu kumpiga kama hivi.
Yaani nilikuwa na uhakika kabisa kama ni yeye, kwa sababu hapa kila siku mimi nakuja. Yeye ananikimbia. Isitoshe na mdai ni mdeni wangu. Ndio maana nilivyoona hiyo miguu tu imechwelea nikajua ni yeye. Na uso ulikuwa umegeukia huko. Nisamee bure.
Haiwezekani hata kama mtu anakukimbia ukafikia hatua kumpiga tu. Unamjua na matatizo gani? Haya, ghafla umempiga kastuka kafa. Sio kesi hiyo.
Ashanikimbia muda mrefu sana, ndio maana nimeamua hivyo. Ana kesi kwangu kubwa tu.
Haya, kesi gani ya kusababisha mtu mpaka unafikia hatua kumpiga bila kufuata sheria na taratibu?
Hapana, huko unakosema mimi kote nimepita, kasoro kwa polisi tu sijafika. Na ameitwa na hataki. Kwa hiyo nimechukulia jukumu mimi mwenyewe, nitakuwa namzungukia kila siku mpaka nimkute. Na leo ndo nilivyoona hapo, nikaona bahati yangu. Nilijua yeye Guruguja ndo amelala hapo. Nisamee.
Kwa hiyo mimi nishaumia hapa, nikusamee. Nitakusamee samee vipi?
Jamani, mimi si kama mama yako. Nimekukosea, nimekuomba msamaha.
Utauponza mama.
Nitauponza tena? Haya. Kwa heri.
Naomba unisaidie kidogo mdogo wangu, nimefeli. Nimepoteza nauli, naomba unisaidie nauli tu ili niweze kufika town.
Umepotezaje nauli? Unacheza kamari.
Mdogo wangu, maneno gani hayo ya kunipa?
Sasa mtu mzima unapotezaje hela?
Hiyo ni bahati mbaya, hata wewe mwenyewe linaweza likukuta. Kuna sehemu nilienda, sasa muda wa kugeuka, nataka kupanda gari na jisachi, sina hela. Naona kwa hiyo ndio maana nikaomba hata kama sio nauli, japo hata kiasi chochote tu, hata hela ya maji, alafu mimi nitajua nafanyaje huko mbele.
Ah, pole sana. Ngoja niangalie kilichokuwepo hapa. Nikupatie. Hii hapa.
Ah, ndugu yangu. Sasa mbona change sina?
Ah, haina shida, wewe chukua tu, nimekusaidia kabisa.
Kweli? Shukuru sana ise.
Poa.
Sasa hapa hesabu yangu inaenda kukamilika. Yaani leo nafunga hesabu kwa laki. Sasa hivi na shilingi 85,000. Bado 15,000 tu. Hapa niende hivi, nitakaye kutana naye tu napita naye.
Mimi ngoma ngumu. Ngoma ngumu mke wangu. Siwezi kukaa na mtu kama yule. Mufilisi. Yule ni mufilisi. Atatutia umaskini. Atatutia ufukara.
Chanza.
Ha! Mtu anakula kama nini? Lile kono lake ile akifanya hivi kama kijiko mbaa. Sahani imebaki nusu.
Wewe tena ulivyokuwa na choyo. Ndio maana unenepi, unenepi kwa ajili ya choyo. Wajua mtu kila ukirizika unanenepa eh? Mtu ukila unanenepa ukirizika. Sasa wewe kila saa maneno, ukienda hivi maneno utanenepa saa ngapi?
Kweli nakwambia mke wangu, yule sio mtu wa kuishi naye. Yale maji akisema achukue maji, akifanya gidi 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 gidi, pipa nakwambia. Tuna siku ya tatu leo, pipa ni baki nusu. Siku tatu tu pipa ni baki nusu. Haya, mara mwezi bili shilingi ngapi? Nani atalipa hela hiyo? Mtu amekuwa kama zombi. Basi kwenye kulala akianza kukoroma mke wangu kama simba, mpaka mboni za masikio hizi zinauma.
Yaani wewe mume wangu shida nini? Mwambie aondoke.
Mimi sio baba yangu ule, wewe ndo baba yako.
Lakini wewe si ndio umtaki? Mimi bado namtaka. Wewe ambaye umtaki mwambie.
Sasa sikiliza nikwambie mke wangu. Tufanye kitu kimoja. Kuanzia leo yeye nipakulie chakula chake na mimi nipakulie chakula changu. Yule mtu mimi siwezi kula naye. Kwanza akili anajilamba hadi midole yote anajilamba. Mtu yupo kama zombi.
Maneno yako haya. Nishazoea mume wangu. Kwa hata sasa hivi anishtui. Mimi acha nikapike.
Haya, nenda, lakini habari ndio hiyo.
Nimechoka hatari. Kaira! Kaira!
Abe.
Mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba za saizi.
Nzuri.
Kwema mwanangu, nimechoka, nimechoka kweli kweli.
Pole.
Asante.
Ah, mbona hujakawia?
Hata foleni. Nimeingia tu mimi, nimepimwa vipimo vyote. Sina malaria, sina UTI. Basi nimerudi.
Asa huna malaria, huna UTI. Nini zaidi?
Mimi nahisi mwanangu mwili tu umechoka choka. Yaani mifupa tu inaniuma. Lakini kusema malaria hakuna.
Haya, wamekupa dawa.
Mwanangu, hospitali zetu hizi unazijua. Upewi dawa, unaambiwa uende ukanunue. Itabidi nikanunue pharmacy. Nitaenda baadaye.
Makubwa haya.
Tena nilikuwa natembea huku najiuliza, huyu mtoto kakumbuka au vipi? Hivi ile mboga umeichemsha?
Tayari nishaipasha mbona? Ulijua sijaipasha?
Ah, mwanangu umefanya jambo la maana kweli kwa siku ya leo. Karibu. Hivi ugomvi gani usioisha huo?
Na wana kitu gani hasa mpaka wanafikia kiwango hichi? La.
Samahani kaka, wewe ndo unahusika na hapo dukani? Nakuuliza wewe.
Ndo mimi hapa.
Sawa, alikuwa na shida na ngano ya maandazi, sio unayo?
Ngano ya maandazi imeisha, lakini kuna mtu nimemwagiza muda si mrefu analeta.
Basi sawa, kwa sababu nina haraka, ngoja niangalie duka la jirani hapo.
Sawa, hamna shida.
Haya,
Samahani, unaitwa nani?
mimi naitwa Mishi.
Sawa, nashukuru.
Basi poa.
Haya.
Una la zaidi kwani?
Hakuna la ziada hapo.
Odi odi odi. Odi odi.
Karibu.
Asante.
Baba Umi.
Naam.
Karibu.
Asante za hapa.
Kwema tu za huko nyumbani.
Salama tu. Hivyo hapa niko napita. Lakini nikasema haiwezekani, lazima niende kwa Mama Karen.
Karibu.
Ehe, manake kila nikifikiria ile fimbo ile ulionipiga, yani bado inaniuma sana.
Wachalika toka siku ile. Mbona mimi nilisha kuomba msamaha eh? Nikajua yameisha, bado tu yako moyoni. Naomba unisamee. Na halafu sija kusudia kukupiga wewe. Mimi nilivyotokeza tu, nilivyotoka nyumbani, nimekuona pale umelala, nikaiona miguu ile tu, nikajua wewe ndo yule yule Guruguja. Ndio maana nikakurundumua pale na ile fimbo.
Hivyo utamkopeshaje kwanza mtu mlevi, jambo la kwanza. Afu ya pili ana tuhuma nyingi hapa. Kila sehemu kesi, huku kesi. Hivyo unafikia kabisa mtu kumkopesha mtu kama yule pale kweli?
Kwani unafikiri nilimkopesha tu kwa sababu nifikirie huyu vipi huyu vipi?
Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema, vipi hali?
Salama za huko nyumbani.
Ah, salama, sijui za hapa.
Amshukuru Mungu. Jambo mkeo?
Ah, jambo. Sijui kina Kaila.
Kina Kaila hajambo.
Ndio.
Wapo wapo tu.
Nashukuru.
Karibu.
Asante sana. Mama, mimi mwanao nimekuja.
Ujio wako.
Kwanza kabisa nilikuwa naomba radhi kwa yale yote yaliyotokea kipindi cha nyuma. Kiukweli mamangu, nimekaa nimefikiria, nimeona kitu ambacho nachokifanya akimpendezi mtu yoyote yule, na nilikuwa nafanya upumbavu tena ujinga, na njia ambayo nilikuwa nakwenda napotea. Kwa hiyo mamangu, nimekuja kwako, naomba unisamehe kwa yale yote niliyokutendea mzazi wangu.
Guruguja, mimi nimekusamehe kwa sababu mimi ni mzazi. Nimekusamehe kabisa, sina hata shida na wewe.
Nashukuru. Mtoto sio lazima umzae. Wanasema mtoto wa mwenzio ni wako.
Kweli.
Unapomuona mwana wa mwenzio anapotea, ni haki kumwambia huko unapokwenda sio kuzuri, mwanangu, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi ili uishi vizuri na binadamu, itakuwa silaha kwako kesho.
Kweli kabisa.
Mimi nashukuru mamangu. Ila pili mama, mimi nimeamua kuacha mambo yote kama nilivyokuambia. Kwa hiyo nimeamua kuanzisha mradi.
Mradi gani huo?
Mradi nilioanzisha mamangu ni kile kitu ambacho nimekizoea, lakini sasa hivi nimeona bora nifanye biashara iwe kubwa zaidi. Nitatoa kuni porini na kupeleka mjini, sababu wateja nawajua. Sasa changamoto inayojitokeza, Nguvu zangu mimi ndogo. Kwa hiyo nikakaa na mke wangu, nikaona mke wangu kwa jinsi alivyotulia ni bora nishirikiane naye. Akaniambia, kutokana na tabia zako hakuna mtu yoyote atakayekuamini, lakini mimi nakushauri, nenda kwa mamake Kaila, mwambie mke wangu kaniagiza, anaweza kukusaidia.
Yaani umepata mke bora Guruguja. Mkeo ni mtoto mzuri sana tena sana. Umepata bahati sana hapa kijijini kumpata mke kama yule.
Ni kweli mama yangu, na ndio maana nimekuja kwako, kutokana wewe ni mzoefu na unajua njia nyingi za kupita. Najua unaweza ukanisaidia tu.
Sasa Guruguja, hizo pesa, maana ungekuwa wewe mwanachama wa kule kwenye vikoba au kwenye mikopo hii, ingekuwa ina shida, yaani ungepata kiurahisi sana. Eleza kujaza fomu ungepata hela. Sasa we mwanangu haupo kwenye chama cha aina yoyote, kwenye mambo ya sakosi wala nini. Sasa sijui nitakusaidiaje sasa. Sawa, mimi nitakusaidia kwa sababu wewe umeongea, umemtaja mkeo. Naona mtashirikiana na huyu mke wako. Lakini kukosa hivyo na alafu sina hiyo pesa ya kusema ya vikoba ya nini. Pesa hii naitoa ya kwangu mimi mwenyewe. Hii pesa ilikuwa niende nikalimishe mashamba yangu. Unajua mimi na mabamia, mangogwe hapa. Umeona? Sasa nikisema niweke nichukue ya mtu hapa, chukua hii, ila untapokupa Guruguja, ukifanyia biashara yako, Mungu amejalia huko, ukirudi tu.
Usijali mama yangu. Yaani nakuahidi mama, sitopoteza udhamana huu. Najua kabisa nitakaporudisha ndivyo nitakapopata tena. Mtaji wangu utazidi kuwa mkubwa zaidi.
Kweli?
Nitarudisha mama yangu.
Basi sawa.
Mama, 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 mama huyo, mama.
Nipambe sana. Yaani na ya mkeo. Umenielewa? Sawa.
Asante sana mama.
Ndio maana nikampa ile pesa.
Nakuonea huruma sana. Haya basi, endelea kuvumilia. Kama atakugea sawa, kama utachukua labda sheria wewe mwenyewe itakuwa vizuri. So utene uchukue tena jukumu la kutoka kunani kutoa mashambulizi.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Mwizi!
Tulia, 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 tulia.
Mwizi! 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 Baba baba kosha tulia.
Tulia. Tulia.
Baba, tulia.
Tulia kabla sijakuua nisikilize. Kwa nini unakopa kopa? Kwa nini unakopa mpaka unafikia hatua mimi napigwa?
Njaa mwanao wale baba mkwe. Njaa.
Kwa hiyo ndio unakopa unashindwa kulipa, si ndivyo? Eti na tulia.
Baba tulia.
Nitakuua sasa hivi. Mshenzi wewe. Na kwa nini unawachanganya wanangu kuwatongoza?
Tulia.
Maana unatongoza huku, maana unatongoza huku.
Shetani, shetani.
Mwanangu nimekuozesha, alafu unaenda kumtongoza tena dada yake.
Nisamehe.
Hiyo laana au nini?
Nisamehe baba mkwe.
Wewe uchizi, si ndivyo?
Shetani alinipitia.
Amekupitia shetani. Kwa hiyo kupitia jini.
Akaniua. Unaniua baba mkwe.
Na nitakuua kweli.
Tukae tuongee tumalize baba, mambo madogo tu haya. Ayo ya kukaa. Ya kumaliza.
Wewe.
Samboni samboni nagenda naya na walushoto yangu nagenda naya. Oh, samboni samboni nagenda naya.
Baba vipi hali?
Habari.
Utatoa mabegi kwenye gari.
Afadhali nimekuona, kwa sababu kila siku yeye mwenzio namtafuta mimi simpati. Kwa hiyo wewe leo mguu wako mguu wangu unipeleke, kwa sababu wewe na yule siri yenu hii moja. Huku ulikotoka na hisi ndo huko kwa alipo. Twende.
Kifupi leo toka asubuhi mimi sijakutana naye. Kuja toka asubuhi mimi naona kama unanihukumu tu.
Malota, usinambie hivyo. Wewe muda wote masaa yote upo naye. Utanambiaje hujamuona leo?
Sawa, mimi nimekataa, mimi chawa, lakini kifupi mimi leo toka asubuhi nimekaa sehemu moja tu kama balbu. Toka asubuhi mimi nimekaa sehemu moja tu kama balbu. Jamani niache kwanza.
Wewe usinambie hivyo.
Basi sikiliza, mimi ngoja sijui nikupeleke kwake.
Kwake mimi nimeshatembea sana. Siku zote hizi naenda narudi, naenda narudi. Nipeleke huko huko vilabuni. Maana yule kwenye vilabu nahisi hata wewe umetoka huko huko. Twende vilabuni nikamtafute.
Kwani unanionaga pale maeneo?
Hi? Twende. Hiyo hela hilo nimeliona. Hiyo kamata kamata.
Hapa sasa nguvu zimerudi. Begi zito kaa gunia la viazi. Hatari sana. Hatari sana. Wako sitachi ona jamani. Wanaume tunajipata. Si mchezo. Kivumbi. Kumbe wewe Huba bwana. Vipi? Safi, niambie bwana.
Fresh kama kawa.
Safi, hebu njoo kidogo hapo. Halo, haya vipi wewe?
Safi tu vipi?
Salama kabisa ase. Kumeingia pini kali sana hapa. Yaani nimempenda yule mtoto vibaya. Hebu nifanyie mpango bwana, usiye Huba.
Eh bwana. Wewe kwa nini huwezi kumwambia mwenyewe? Si unamfuata tu unamwambia.
Tatizo Huba. Oh, hangu jamaa via usiye. Yaani namkunda sana uja mwana akinde ya usiye iwe. Yaani nifanyie mpango Huba. Mimi hata mshahara wangu wote ninaopokea mimi nitakupa Huba.
Sawa. Kwa hiyo unataka mimi ndo niongee naye. Ina maana hapo mimi nakutongozea.
Si ndio hivyo Huba?
Sikia bwana, mimi sitaki mashemeji wa sambaa bwana.
Ota tena nene ungeti hii iwe, ota tena nene. Namna gani bwana wewe?
Sawa. Sasa mimi nimekuelewa. Basi nitaongea naye.
Hangi ujamaa vya ukingoshoya mshahara woshe nitakuha usie.
Sasa hapo ndo nitaondoka hapo. Unaanza kuongea Kisambaa. Ongea Kiswahili tuelewane.
Sawa, nilikuwa nasema hivi. Yaani ukinifanyia mpango mimi hata mshahara wote wa mwisho wa mwezi Huba mimi nakupatia. Nifanyie mpango, nampenda kweli. Niko tayari hata kuuza kashamba kangu huko kijijini.
Basi sawa, nimekuelewa. Kwa sababu sasa hivi nimekuja tu mara moja hapa, kuna mzigo nakuja kuchukua nirudi tena dukani.
Ndio.
Kwa hiyo nitajaribu.
Basi nifanyie kazi ndugu yangu Huba.
Mshahara wote unasema unanipa, si ndio?
Mimi nakupatia kabisa mgosi. Sina hata neno jamani.
Ah, hizo. Kweli umependa. Basi sawa, nakuja sasa hivi.
Sawa sawa mgosi.
Kuna kitu nimepata.
Sawa sawa.
Niambie.
Mume wangu, kuna kitu kidogo nimesahau kukwambia.
Kitu gani?
Kakaangu yule nadhani unamkumbuka. Amerudi kutoka nje ya nchi, kwa hiyo ndio alikuwa leo nataka niende nikamsalimie.
Mke wangu.
Naam mume wangu.
Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani kwangu. Kumbuka na nimeshakukanya mara kibao kuhusu safari zako za ghafla. Pili, kumbuka hata kipindi cha uchumba wetu Wazazi wako walikuwa wanakukatalia ili usiweze kutoka na mimi. Na mimi nikaamua kuweka misingi yangu kwa nikishakuoa msimamo wangu utakuwa ule ule. Hauwezi ukatoka hapa ghafla unaniambia kwamba unaenda sijui kumuona nani, sijui kwenu, kumuona kakako, sijui dada yako. Hicho kitu hakiwezekani kwangu. Sijui umenielewa? Lakini nini? Nilishakuzuia. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo ninachokuomba, rudi ndani ukaendelee na shughuli zako. Umenielewa?
Mke wangu, mbona kuna jambo hapa mimi silielewi elewi.
Jambo gani?
Hapa kuna pesa zinaletwa na kijana wetu kwa ajili ya mambo yetu ya hapa nyumbani na matumizi, lakini hizo hela mimi sizioni. Naambiwa tu kwamba unaletwa hela wewe, wala hunishirikishi katika jambo lolote kuhusu hizo pesa. Sasa hii inakuwaje?
Kwani mume wangu wewe huli hapa nyumbani?
Nakula
Si wala na kila kama hivi mtaji wako wa kahawa ukipungua, sina kugaia hela, unaongeza mtaji wako.
wanigaia sawa, yote ni sawa. Lakini sasa kama mume nina sheria zangu kwako, natakiwa mimi nijue kila kinachofanyika hapa nyumbani, au basi hata kama nisijue tu peke yangu nishirikishe, kama labda niko kununua chakula nifanye, lakini unanishirikisha na mimi najua. Mbona unanitenga? Unakuwa wewe wapanga wewe mwenyewe peke yako, kila kitu wapanga wewe tu. Sasa hiyo inakuwa sio vizuri kwa mume. Kwa hiyo hapa naona kidogo unanikosea.
Mume wangu sikiza nikwambie. Hapa mimi kila hela ikiletwa, mimi ndo mke hapa ndani, napika, nafanya hivi, nafanya kila kitu.
Sawa,
Hela ikiletwa hapa, huwaga sitatumia wote hapa.
ni kweli
Hakuna mwingine anaotumia. Sasa mume wangu, haya hilo sio jambo zuri.
matumizi nayaona, hilo ni jambo zuri, lakini kuna kitu ambacho kisheria, sisi ni Waislamu. Waislamu katika kusoma kwetu tumeambiwa rijali kawamuna ala nisai, mume ndio kiongozi katika nyumba. Sasa inakuwaje iwe mimi sijui chochote, yani nipelekwe pelekwe tu? Hiyo inakuwa si sheria, unapata dhambi. Lakini kila kinachofanyika tushirikiane, yani tu uniambie mume wangu hapa kumeletwa hela na mtoto wetu, tufanyeje hizi hela?
Sawa mume wangu, naye una tabu. Jamani.
Sina tabu, mimi nataka sheria.
Basi sawa mume wangu, nishakuelewa. Haya.
Kutoa ndani nimekuleta huku na jambo zuri nataka kukwambia.
Haya, nini tena bamkwe?
Mimi muda si mrefu nataka nirudi migodini. Unaona eh? Kwa hiyo nikaona sio vyema kwenda peke yangu. Nikaona bora niende na wewe.
Mimi huyo uende na mimi godini? Sio kweli. Yaani baba mkwe, hilo wazo ondoa. Swala la kwenda migodini mimi sitaki.
Nilifahamu tu baba mkwe. Yaani nilifahamu kabisa, nikasema kwa vile baba mkwe amekamatwa na mwanangu.
Subiri kwanza. Kwa mwanao mimi amenikamata.
Sijamaanisha kukamatwa kama bega, hapana. Namaanisha ni mambo yako unayofanya bila mke wako kumshirikisha hauwezi kufanya. Na ndio maana nikakutoa chemba huku kukwambia kama mwanamume mwenzangu kuwa tutoke. Mimi nilivyotoka mwenzako nilichokipata nikaamua kujenga Vikindu, Kigamboni, Mbezi. Nikasema lazima nimwambie na baba mkwe wangu ili safari hii tutoke wote.
Wewe kweli umejenga Vikindu, umejenga Mbezi. Haya, mbona umerudi hivyo kama furushi? Maana baba mkwe wewe umerudi kama mtu vile alikuwa katika shimo ukafufuka. Umekuwa kama roboti, umekuwa kama zombi. Sisi hapa ndo tunakustiri. Leo hii uniambie mimi niende huko. Kusoma sijui sawa, lakini hata picha sioni baba mkwe.
Unaniona mimi nimerudi hapa kama mzigo, lakini mimi sijarudi kama mzigo. Nakwambia kabisa. Mimi unavyoniona nakuja kwako hapa labda nakaa siku mbili tatu kwa sababu najua hapo kwa mwanangu. Na nikienda kwangu najua kuna mwanangu. Ndio maana nipo huku kesho, kesho kutwa nipo huku, unaona eh? Sasa subiri nikuge siri ya huko migodini. Migodini mtu anachezea hela nje nje. Mtu unaweza ukajisaidia hata haja ndogo. Sawa, unamgea kopo, mtu anakushika kopo tu kwa shilingi 10,000 tu la maji lile. Unamaliza kujisaidia, unamgea 10,000 yake, unaendelea kusukutua kama kawaida. Kwa hiyo kule kuna hela nje nje. Kwa hiyo mimi nakushawishi nani baba mkwe wangu, twende. Ukibahatika na wewe maisha mazuri.
Kwani baba mkwe vipi? Mbona ning'ang'ania sana? Nimekwambia sitaki. Kwani hakuna watu wengine wote, lazima uondoke na mimi tu?
Ah, nishagundua. Wewe unaonekana umehangaika hangaika kwa waganga, ukaambia utafute mtu umtoe kafara, ndio umeniona mimi. Hapa baba, umpati mtu. Mimi sendi popote. Niache hapa hapa. Nimelizika kula ugali wangu na kisamvu na mke wangu. Baba, hapa hakuna mtu akwenda naye.
Baba mkwe, siwezi kukutoa kafara wewe mkwe wangu kwa sababu sio damu yangu. Yaani mtu anatoa kafara iliyokuwa damu yake. Kwa hiyo mimi nimekuchukua wewe, lengo kubwa tunaenda kwa ukifanikiwa, najua hata ndugu zako watafurahi, watasema kweli mwaka huu kapata baba mkwe. Na kila mtu yeyote akikuona lazima akuonee donge. Kwa hiyo kama umekataa kwenda, basi mimi sikulazimishi. Mimi nitakuacha uendelee kuzunguka zunguka hapa, uzeekea hapa hapa. Maana hata miaka 30 hujatimiza tayari mvi zishaanza kukuota. Basi mimi nakuacha. Mimi niache niondoke.
Sawa. We niache tu baba.
Haya.
We nenda tu, hamna shida.
Sawa.
Ha? We baba vipi? Huyu mzee vipi huyu? Wamekaa huko wakaona pale kuna jitu lipo lipo tu ovyo ovyo. Halina mbila, halina mbele, halina nyuma. Nataka kwenda kunitoa kafara mimi yule. Yule atakwenda kunitoa kafara mimi yule. Ana lolote atakwenda kuniua tu mimi yule. Bali mimi wafikiri sitaki ugali mimi.
Habari za hapa?
Kwema za huko nyumbani.
Ah, namshukuru Mungu.
Karibu ndani.
Ah, basi mimi nakaa. Nimepita tu mara moja hapa. Nikasema nije hapa nije kugea nani ile taarifa kuhusu masuala kumdai yule baba mkwe wangu.
Umemwona?
Ah, sijamuona. Yule nafikiri anaonekana yule. Aya, yani hata ujaji wake wa nyumbani wa mashaka. Yaani unaweza ukasikia labda kaingia, ukiulizia bwana kashatoka. Yaani amekuwa kama kipanga.
No.
Kwa hiyo cha kufanya sasa, nimekuja na mpango mkakati.
Haya, mkakati mpya huo upi?
Tangu utoto tunacheza mchanga tuchanganyia, sikuwaza kama moyo siku moja utakuja niumiza. Unavyocheka unavyopita, akili inaniruka. Najua tuko damu moja, ila hisia zimevuka. Natamani nikwambie, ila ulimi unajikunja. Heshima ya familia naona kama ivunja, lakini moyo bado unataka kukuita wewe wangu.